Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Mstari wa 31 sura ya 4 kitabu cha Yohana. Ni wakati ambapo Yesu amewatuma kwa wanafunzi wake wakamnunulie chakula, alafu yeye akabaki na yule mwanamke kahaba, na wanarudi wakiwa tayari wamekwisha kuleta kile chakula na yeye mission yake amemaliza. Alafu Jumapili, Ijumaa nilikufundisha kidogo ya kwamba Yesu kimsingi alikuwa hataki chakula, na leo kwenye maandiko haya natamani nikuthibitishie. Na hili ndilo andiko ambalo tunatembea nalo kwenye mwezi wetu wote, hasa ule mstari wa 35 na 36. Lakini anaanza sasa hapa 31, ndio wakati wanafunzi wake wamerudi na hicho chakula. Anasema kitu gani?
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu huyu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula
Chakula changu ndiyo hiki. Ehe.
niyatende mapenzi yake aliyenituma, nikaimalize kazi yake.
Hebu soma tena mstari wa 34 kwa sauti kubwa. 1 2 3.
Yesu akamwambia, chakula changu ndiyo hiki, niyatende mapenzi yake aliyenituma, nikaimalize kazi yake.
Mstari wa 35 kwa sauti kubwa zaidi.
Hamsemi ninyi, bado miezi 4 ndipo yanakuja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Mstari wa 36.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
Ai. Ehe. Hebu tusome tena kama tumeelewa. 1 2 3 kwa sauti kuu.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
Katika jina la Yesu. Nitakuwa nafundisha kitu kinasema kufahamu siri ya uvunaji wa nafsi. Understanding the mystery of soul winning. Mabibi na mabwana, Voice of Destiny. Tafadhali kaa kwenye nafasi yako. Kufahamu siri ya uvunaji wa nafsi. Understanding the mystery of soul winning. Nimelipa somo hili kwa msaada wa Roho Mtakatifu title ya siri ya uvunaji wa nafsi, kwa sababu kuna kitu natamani ukione. Tunapoongea kwa habari ya siri, ni vitu fulani vilivyofichika ambavyo ndani yake mysteries. Tafsiri ya Kiingereza inatamka vizuri zaidi hilo neno ambalo Kiswahili inasema tu hivyo hivyo siri. Kiswahili hakina maneno mengi. Secret ni siri, mystery ni siri, kingine nini? Ni siri. Lakini tafsiri ya Kiingereza natumia neno hilo zuri ambalo hiyo mystery ni kama hazina, kitu fulani ambacho kimefichika lakini kina hazina fulani ndani yake. Kuna wakati Yesu akaomba maombi fulani magumu sana, akasema, nakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba ufalme huu wa Mungu umefunganishwa kwenye mambo ambayo unapoyajua ndiyo yanaweza yakaleta matokeo. Na ni vizuri ukaelewa chochote usichokijua hata kama kipo kitaathiri maisha yako kwa namna ndogo sana. Na ndio sababu pamoja na kwamba kwenye package ya ufalme wa Mungu ina uponyaji ndani yake, usipojua siri ya uponyaji ama funguo ya uponyaji, kuna uwezekano kabisa ukaishi na magonjwa kwenye Mungu mponyaji ambaye anaponya. Usipojua siri ya kutembea katika utawala, katika ufalme wa Mungu, Unaweza ukaishi kama mtumwa wakati kuna kitu ambacho katika package ya wokovu Mungu alichokileta kwenye maisha yako kinaendana na hicho unachokililia. Na ndio maana kwenye Wagalatia anaandika nasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Mrithi huyu ni mtu aliyeokoka. Awapo mtoto maana yake anapokuwa hana ufahamu juu ya mambo fulani. Na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kwa muda mrefu, kwa sababu tuliamini kwamba tumeokoka ili twende mbinguni, na ni vizuri kabisa kwenda mbinguni. Heaven is our final destination. Tunaamini tutaenda, tunajua na hatutakosa, kwa sababu tumeliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Lakini pamoja na kwenda mbinguni, kabla kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuanze kuexperience mbingu duniani kabla hatujafika kule. Na ndio maana wakati wanafunzi wa Bwana Yesu wamemfuata, wanasema Bwana tufundishe kusali. Alafu wana template wanaoitoa, wanasema kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Lakini wasijue huyu aliyeko mbele yao ni mkuu kuliko Yohana. Kwa hiyo hatawafundisha kama Yohana, atawafundisha kama Mungu ambavyo angetaka wasali. Ndio Yesu akasema sasa mnavyosali msipayuke. Na alikuwa hana maana kwamba tusisali kwa sauti, ila kuna kitu ambacho wao alikuwa anakitoa kwenye akili zao. Walikuwa wanadhani katika kusali kwao ni mpangilio wa maneno. Sijajua kama umekaa kwenye ibada na mtu ambaye anapangilia maneno yake katika kusali kiasi kwamba mpaka unatamani kumwambia Mungu ungeanza na huyu kwanza. Si kama ni wewe umekuta kuna mtu anasali, yani wewe unaanza tu Baba katika jina la Yesu, ila yeye anaanza sasa Baba katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unajua kugundua mimi mbona sijaanza hivyo? Anakuambia nakuja mbele zako Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Eligibo. Alafu anatoa na tafsiri yake Jehova Nisi, anatoa na tafsiri yake Jehova Shalom, ana Mikadesh. Unasema Mungu ungeanza na, alafu wewe unakuta tumeanza asante. Yaani ndio maneno yanayotoka asante kwa ajili ya kila unachonifanyia. Yaani alafu unaona huyu anasema. Sasa Yesu anawaambia hao watu wengine wanafiki wanadhani husikiwa kwa maneno yao kuwa mazuri ama kwa sauti zao kuwa nzuri. Lakini Yesu anachokisema anawaambia wewe unapoenda kusali ingia kwenye chumba chako cha ndani. Maana yake anasema sala yako ama maombi yako ili yawe na matokeo lazima yawe ni maombi yaliyotokea ndani. Kwa hiyo unakuja kugundua hii ni siri nyingine ya maombi ambayo unaweza usiijue. Na ndio maana kuna watu wanasema mimi nimeomba sana lakini sijaona Mungu akifanya. Swali, uliombaje? Issue sio kuomba sana, uliombaje? Maana Biblia inasema ombeni mtafanyaje? Mtapewa. Na ukiona upewi, amekupa description nyingine, tafuta kwa nini haupewi. Tafuteni mtaona. Sasa wewe unaomba siku 50, unaombea ombi lile lile na bado huoni hata kama mbingu zinafunguka, unaongeza zingine 100. Baba, ukiona umepiga hakuna, tafuta kwa nini naomba sijibiwi. Watu wangesema amen hapa ndani. Kwa nini naomba sifanyaje? Sijibiwi. Ukishajua kwa nini sijibiwi, ndio utakuja kugundua pengine hapo kuna mambo ya principalities, hapo kuna vichomi vimeingia hapo, ndio unasema bisheni sasa hapo. Hapo sasa ndio una engage kitu kinaitwa spiritual warfare. Kubisha ni violence, ni kitendo cha fujo. Kwa hiyo tunaanzaga kwanza na step ya kwanza, kuomba. Tukiona mambo yamekaa, tunauliza, je, haya ninayoomba yako kwenye mapenzi ya Mungu? Na kama yapo kwenye mapenzi ya Mungu, kwa nini majibu yake yachelewe? Kwa kadiri tunavyozidi kuzijua hizo siri, tunazidi kupanda na kwenda ndani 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 zaidi tunafika. Sasa kama ilivyo katika siri ya uponyaji, kama ilivyo katika siri ya maombi, kama ilivyo katika siri ya kufanikiwa, pia kuna siri ya uvunaji wa nafsi ambayo hii unapoijua itakupa mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako katika jina la mamlaka la Yesu. Ninakuombea kwamba leo Mungu atakupa neema ya kuijua siri hiyo katika jina la mamlaka la Yesu. Sasa kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 16. Leo nitaanza kuhubiri kutokea kwenye kitabu hichi. Hiyo Yohana sura ya 4 niliyosoma, huu ni mstari unaotuongoza na of course nitakuwa nikifundisha kwenye series hii kutokea kwenye hapo. Lakini leo natamani nikae hapa ambapo Yesu anaandika Yohana 15:16, Sita, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. 1, 2, 3, kila mtu soma hapo. Anasema kitu gani?
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Sasa natamani kufundisha kitu kutokea hapa. Moja kati ya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida ni hili swali dogo linaitwa kwa nini. Moja kati ya kitu ambacho kinamfanya kumbadilisha mtu kwa wema au kwa ubaya ni jibu la swali hili, kwa nini. Tunapoona tuna machozi mengi, wakati mwingine tunalia, kuna vitu fulani havitokei kwenye maisha yetu ambavyo tulitamani vitokee. Wakati mwingine sio kwa sababu ya mazingira magumu yaliyotuzunguka kwenye vile tulivyotamani, ila ni kwa sababu hatukuwahi kujibu swali la kwa nini. Ninakumbuka wakati Mungu ananipa maelekezo na Mungu anasema na mimi sasa ninakutuma sasa, nenda kasimame kama mtu binafsi, nenda kaanze huduma ambayo nilikuwa nimeiweka ndani yako. Baada ya kukaa miaka 14 chini ya mikono ya watu, baada ya kukaa kwa muda mrefu kutumika chini ya watu wengine, na it is very okay kutumika chini ya watu wengine. Mimi ninaamini sio kila mtu ameitwa kuwa founder. Amen. Maana tuna ulimwengu ambao kila mtu anataka kuwa senior, kila mtu anataka kuwa founder, kila mtu anataka kuwa mjasiriamali, kuacha kazi. Kwa hiyo nikwambie, kuna wengine upako wenu upo kazini. Kuna wengine upako wenu uko kutumika chini ya watu fulani. Kuna wengine neema yenu Mungu ameiweka, sio na wewe unatakiwa ukaanzishe kitu fulani, ila kwenda kumanage kile ambacho wamekianzisha watu wengine. Hiyo neema ninaamini kwa hivyo. So mimi nilikuwa ninaamini mahali popote ambako Mungu ameniweka nitang'aa. And guess what? Mimi niling'aa mahali popote Mungu alipo. Mimi nifungie hata kwenye banda la kuku kwa jina la Yesu Kristo. Nitaanzisha kitu kwenye banda la kuku kule na mtakuja kwenye banda la kuku kule. Kwa sababu sio kwa sababu mimi ni mtu special, sio kwa sababu nina akili kuliko wewe, ila kwa sababu kuna siri niliijua. Na hiyo siri niliyoijua, mahali popote mtu alipowekwa na Mungu, hata kama ni jangwani, Mungu huwa anatuma provision ya maji na chakula na uwezesho na chochote kinachohitajika kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo nikaamini nikiwa mahali popote, as long as ni Mungu ametaka niwe hapo, sitafichwa, nitang'aa, nitaonekana, nitafanya vyema na nitapendelewa. Ninaomba hiyo siri ikagundulike kwenye maisha yako. Kuna watu wanasema mimi nikipata kitu cha kwangu nikifanya nitakuwa hivi. No, ukishindwa kung'aa, yani kwenye kila hatua lazima uwe ni mtu wa matokeo wa kila hatua. Maana ukishindwa kufanya hapo ulipo sasa, huko unakoenda utakuwa hivyo hivyo. Mungu akupe kujua ya kwamba kutambulika, kung'alizwa na Bwana, kupendelewa na Bwana, kupewa kibali, kupewa favor, kupewa neema hakuendani na wewe kwamba ni bosi ama wewe ni mtu wa katikati ama wewe ni mtu wa chini. Ukijua siri wewe ni nani katika Mungu, popote walipokuweka utafanya vyema katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Wanamuweka kuwa mchunga kondoo, lakini anachunga kondoo kwa ustadi, anachunga kondoo kwa moyo, na anatokea kwenye kondoo anang'aa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu wanaenda wanamtupa kwenye shimo, kwenye shimo kule kule anapata favor ya kununuliwa kutoka kwenye shimo, anapelekwa kuwa mtumwani. Anafika kwa watumwa, anakuwa yeye sio mtumwa sawasawa na watumwa wengine, anakuwa ni mtumwa, lakini mtumwa kwenye nyumba ya bosi. Nani ananielewa aseme amen? Anakuwa ni mtumwa kwenye nyumba ya bosi, alafu yule bosi anasema tu wewe sasa hautakuwa mtumwa, wewe ndio utaangalia vitu vyangu vyote. Kwa hiyo ana status ya kitumwa mahali pa utumwa, lakini tayari ameshapewa nafasi ya uongozi. Mungu akakupe hiyo neema kujua hiyo siri kwa jina la. Wanamuonea wivu, wanamchukua, wanampeleka gerezani, na anafika gerezani siku ya kwanza hawi mfungwa wa kawaida, anakuwa kiongozi.
wa wafungwa, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Kwa hiyo unaona, ukijua siri hii, mahali popote walipokuweka, uvunguni utang'aa, juu ya kiti utang'aa, juu ya kiti cha kiti utang'aa, wamekuficha utang'aa, hawajakuficha utang'aa, upo juu upo chini utang'aa, una jina kubwa dogo utang'aa, hauna cheo unacho utang'aa, maana umejua ya kwamba popote ambapo Mungu ameruhusu niwe, anayo namna ya kunitunza. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu wakati tunaomba, tuliomba karibu maombi haya siku 21 na mke wangu. Nikamwambia Mungu, yani okay, kwa nini nifungue kanisa wakati makanisa yako mengi? Yes, yako mengi. Na mimi kweli, mimi niwaambie kweli, mimi nilikuwa niko comfortable kuhubiri, yani natoka hivi. Kitoka hapa naenda da, napiga siku mbili tatu. Watu wanasema haleluya. Wanapanda mbegu, nachukua mbegu, naondoka. Siulizi umelalaje? Umeamkaje? Huniletei leo baba, naona kabisa nimeamka upande huu shingo ni kama imepinda. Maombi yako. Yaani siamki usiku kuombea. Mimi ninachofanya naombea ujumbe. Nikimaliza naenda Tabora. Nikienda Tabora, nilikuwa napenda hiyo. Maana hiyo haina stress. Kazi yangu tu nabadilisha ndege na mabegi ya nguo. Nikitoka huku narudi nashuka, nabadilisha begi, namwambia mke wangu niwekee ile ya kijivu. Akiniwekea nakuja nabeba naenda mahali pengine. Lakini Mungu aliposema na mimi nikataka kujua. Na siku Roho Mtakatifu aliposema na mimi ni kwa sababu 1, 2, 3 ninakuita. Ndio siku nilipoinuka na nikasema kama kwa sababu hii niko tayari. And guess what? Whatever that is happening here ni kwa sababu niliuliza kwa nini. So utagundua kuna wakati tunalia kwenye ndoa zetu kwa sababu tuliingia bila kuuliza kwa nini. Uliingia kwa sababu za kiumri. Kwa unajua mimi umri wangu naenda na wale ambao nimesoma nao tayari wameshapata familia zao. Kwa hiyo ukaingia kwa sababu ya nini? Ya umri. Ulipoingia kule ndani kuja kugundua umri ni namba. Kwa hiyo kumbe ungejua kwa nini from the beginning. Ile kwa nini hata wakati unaposikia siku unataka kutoka, kwa nini inakwambia utakaa. Kwa hiyo hata siku mimi nikipigwa matukio, nikifanyiwa vibaya kwenye huduma, chochote kinachoendelea, siku ninayosikia sitaki kabisa na kata tamaa, jambo huwa ninarudi kwa Mungu, ninarudi kumuuliza kwenye ile kwa nini niliyomuuliza na kile alichoniambia. Huwa namuuliza, je, kimekamilika? Kama bado hakijakamilika, kwa nini hii inatokea? Nikiuliza tena kwa nini, ataniambia kwa nini. Napata nguvu ya kuinuka na kwenda mbele katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kujua kwa nini Mungu amekuweka hapo ulipo, kwa nini unapita mazingira ulionayo, kwa nini unataka kufanya maamuzi unayofanya, kwa nini Mungu akuinue, kwa nini Mungu akupe nafasi nyingine, kwa nini? Maana hilo jibu ndio linazaa kusudi, na lile kusudi ndio linazaa nidhamu katika kutembea. Na ukidhaa nidhamu katika kutembea, ndio unaona mtu anaanza kupata matokeo yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu amejua kwa nini. So kwenye swali hilo hilo la kwa nini, moja kati ya kitu cha muhimu sana kukijua, pia unatakiwa ujue kwa nini uliokoka. Unajua ni kama swali jepesi, lakini sio jepesi. Yaani kwa sababu utakuja kugundua wokovu ni neema ya Mungu ya ajabu sana, ambayo wakati mwingine inawapataga watu ambao ukiwaangalia kwa haraka unasema huyu alitakiwa aendelee kukaa kule kule. Hivi hujawahi kugundua kuna watu tunao huko mtaani, sio muongo, sio mwasherati. Okay, dhambi zote na listi zake zitaje, wale wenye listi ya dhambi na listi yake yote dhambi zitaje. Sio mchoyo, anapenda familia yake ila hajaokoka. Hivi unajua huyo mtu haijalishi anatembea kwenye utakatifu huo anaoita yeye kiasi gani, kama hajakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata kama aibi, ile siku ikifika hatunaye. Yaani achomi ndani. Kwa sababu kinachowafanya watu Wahukumiwe au wasihukumiwe, kimsingi sio tu matendo yao. Kuna namna ya pili ya matendo yao, lakini kitu cha kwanza kikubwa zaidi kitakachofanya watu wahukumiwe hukumu mbaya ni kuto kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Anasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha. Yani hata kabla siku haijafika amefanyaje? Amekwisha kuhukumiwa. Hata kama yani, kwa hiyo unakuja kugundua kama amehukumiwa leo kwa kuto kumwamini, utasema kwani hapa akitenda wema hapa katikati? Sio ishu ya kutenda wema. Yani kinachomfanya kuhukumiwa, anasema kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kitakachowahukumu watu ni kuto kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, ni kuto kumwamini kama Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Kuto kuamini hicho tu, haijalishi alikuwa mtu msafi. Na ndio maana nakufundisha moja kati ya tipu ya kuvuna nafsi. Utaenda mahali utamwambia mtu, atasema mimi sinywi pombe, mwambie sawa, mimi sidanganyi. Na kuna mwingine atakutolea hata mfano wa mlokole aliye mbaya kuliko yeye. Watu wa Mungu, sijui ama tu ningerudi kule Angalia, niende Mozambiki kule nikahubiri. Kama mkiniambia amen naelewa zaidi kwamba nawafundisha. Kwani hujawahi kumshuhudia mtu afu anakuonyesha jirani yake anakuambia mbona yule mlokole lakini anapiga watoto wake mpaka anageuka namna hii shingo. Sasa jibu zuri la kumjibu, umwambie mtu hahukumiwi, hapokei hukumu ama kupokea hukumu sio kwa sababu ya kile anachokifanya au asichokifanya. Hilo ni jambo la pili, lakini primarily jambo la kwanza ni kuamini. Yaani wewe kitakachokupeleka mbinguni cha kwanza ni kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na kufufuka. Kwa sababu injili ni kitu gani? Injili ni Yesu alizaliwa, akafanyaje? Akafa, akafanyaje? Akazikwa, akafanyaje? Akafufuka. Alafu atafanyaje? Atarudi. Alafu hizi zingine sasa namna tano hizi sasa ni package sasa. Sio kama unanielewa? Hizi jinsi saba ya kuona neema juu ya neema, hizi ni package. Lakini unakuja kugundua mwisho wa siku wote tutakajokuja kusema muamini awe Bwana na Mwokozi wako. Hizi siri za kujua hizi ni package. Mungu anajua wewe una kifua kizito. Tukikwambia tu moja kwa moja utaelewa, tunabidi tukuweke kwenye siri, kichwa cha habari kirefu. Na nani ananielewa? Namna tisa ya kuona mpenyo uliofichika katika mpenyo wa mpenyo. Nani ananielewa? Sema hivi. Nikishakupa hicho kichwa cha habari ndio unasema yes pastor huyu, lakini mwisho wa siku nitarudi, alikufa akafufuka kwa ajili yako. Yani it is that simple. Kwa hiyo haya mataito sio mabaya, maana hata unajua, hata mimi napenda mataito haya yanakushtua. Na kuna wakati ukisema tu title unaona watu wanasema mm, mm, mm. Nani ananielewa aseme amen. Kwa unakuja kugundua swali la msingi sana kujiuliza, kwa nini umeokolewa? Ni kitu gani ambacho Mungu alifanya kuokoka? Sasa ndio utakuja kugundua kwenye haya maandiko ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16 kuna mambo kama matatu ambayo natamani tuyaone. Jambo la kwanza inajibu swali la kwanza, tuliokolewaje? Utaona kuna kitu ambacho anaandika. Ukisoma haya maandiko vizuri utakuja kugundua kuna mambo matatu yanaonekana. Jambo la kwanza anajibu swali tuliokolewaje. Jambo la pili anatuonyesha ili iweje. Jambo la tatu anatuonyesha alafu iwe nini. Na leo ndio ninachotaka nikufundishe. Sasa eneo la kwanza kutokea kwenye haya maandiko, utaona anaposema wokovu, wokovu ni kitu gani? Nimeandika kwenye tafsiri nyepesi, wokovu ni neema ya uchaguzi, divine election by grace. Tunaposema wokovu ni neema ya uchaguzi. Na kwa nini tunasema neema ya uchaguzi? Kwa sababu kwa namna isiyo ya kawaida, kwa namna ambayo haukutarajia, kuna siku tu ulifanya maamuzi, na hiyo siku sio kwamba uliamua nitaamua, ila ulijikuta umefanyaje? Umeamua.
Yaani kuna mahali ulikuwa umekaa hujui nini kitakachotokea, mtu akakualika tu kanisani, ukajikuta unasema ngoja tu niende nikaangalie itakuwaje. Alafu ukajikuta tunasema yule ambaye anataka kutengeneza maisha yake na Mungu, ukajikuta tu miguu imeinuka unakuja. Na kimsingi hata wewe unaweza ukashuhudia, haikuwa hiari yangu, nilijikuta niko pale mbele. Alafu tokea siku, maana yake nini? Ni neema ilikukuta. Neema hiyo iliyokukuta wewe itawakuta ndugu zako, itawakuta watoto wako, itaikuta familia yako, itawakuta watu wa nyumba yako. Kama unasema neema hiyo itawakuta mataifa kama ambavyo imekukuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa unaona wokovu ni neema ya uchaguzi, divine election by grace, ambayo tunaona eneo la kwanza kabisa anatuonyesha ya kwamba kwenye paragrafu ya kwanza wokovu kama neema ya uchaguzi. Na ndio maana 15 16a anasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Maana yake, na hapa kwenye kuchaguliwa hakuna ulichofanya kuchaguliwa. Na hii kitu iondoe kiburi ndani ya walokole katika jina la Yesu. Ngoja nianze kuhubiri. Nasema hii kitu iondoe kiburi ndani. Yaani usidhani wewe Mungu alikuchagua kwa sababu unajua mimi Mungu aliona. No, no, no. Yaani Mungu aliamua. Na hii neema ya uchaguzi hii tunaweza tukaielewa sana kwa sababu sisi tuko kwenye nchi za uchaguzi za kidemokrasia hizi ambao wanafanyaga uchaguzi. Si mnajua, yaani wewe moyoni waga una mtu wako. Anaweza kaja mtu akakupa 100 ukala, ila wewe moyoni hapo namna niangalie hivyo sasa. Nini? Mmetaka kunipiga? Wewe moyoni una nini? Una mtu wako. Kwani nyie muonaje hata wanalalamika watu wanamshangilia wakamwambia tuko pamoja kiongozi. Ah, wewe unapendwa sana na watu. Anasema watu unapendwa sana, yani wewe kiongozi, wewe asubuhi saa 3 umepita. Anaenda kwenye kikao kule. Anakuta anakula nini moja. Asema kula moja hiyo ambaye ni aliyejipigia yeye, ila wote aliokuwa nao hapa kwamba jamani tuko pamoja. Wanapokea wakamwambia tuko pamoja, ila ndani wao wanaamua. Sasa ndio hiyo mfano nimetaka uone ya kwamba hakuna kitu ulichofanya kikabadilisha maamuzi ya Mungu juu yako. Hakuna kitu ulichokifanya kikamfanya Mungu ashawishike kukuchagua. Yaani Mungu alikupenda kwa sababu alikupenda. Mungu alikutaka kwa sababu alikutaka. Mungu alikuokoa kwa sababu alikuokoa. Mungu alikupa hiyo neema kwa sababu alikupa hiyo neema. Hebu sema asante Yesu kwa neema ya uchaguzi. Kama unapiga kelele asante Yesu kwa neema ya uchaguzi. Sema asante Yesu kwa neema ya uchaguzi. Unaona anasema sio ninyi mlionichagua mimi. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa kwanza, hatukuchagua kuokoka, ila ni Mungu ndiye aliyechagua. Na ndio maana anaandika Yohana anasema tazameni pendo la namna gani aliyotupa Baba Mungu ya kwamba tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anasema waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo siku nyingine ukiulizwa hivi wewe kwa nini uliokoka, unasema Mungu alipenda. Nani ananielewa aseme amen. So you see, anatuthibitishia tena kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Kuna kitu anakiandika cha ajabu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, kuna kitu anakiandika pale ambacho kitakusaidia. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa cha Mungu. Ona mstari wa 9 anasema wala si kwa matendo. Kwa hiyo mtu awaye yoyote asijisifu, kwa sababu hicho kipawa cha wokovu kilichotokea kilitokana na uradhi wa Mungu. Lakini pia anatuthibitishia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 15 na 16, anatuonyesha tuliokokaje, yani ilikuwaje kuwaje, tuliokokaje. Swali la kwanza ili analijibu kule, amesema sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliochagua. Warumi sura ya 9 mstari wa 15 na 16 anasema maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamuhurumia yeye nimuhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Angalia kwenye tafsiri ya neno na kisema kitu gani hapa. Hebu niambieni amen Sam.
Somebody. Tafsiri ya neno, kuna tafsiri ya neno, ngoja niende haraka na kazi kubwa leo. Anasema kwa hiyo mstari wa 15 nipeleke pale. Tafsiri ya neno kuna kitu anakiandika vizuri zaidi. Anasema kwa maana Mungu alimwambia Mose, nitamrehemu yeye nimrehemuye. Kwa hiyo hapo Mungu anachoonyesha, yani hii kitu ni maamuzi yangu mimi, yani mimi ndo nayeamua. Nitamrehemu yeye nimrehemuye, na pia nitamhurumia yeye nifanyaje? Nimhurumiaye. Mstari wa 16, 1 2 3. 1 2 3, tusome wote. 1 2 3.
Kwa hiyo haitegemei kutaka kwa mwanadamu au jitihada.
Kwa hiyo sio kwa hiyo haitegemei kutaka kwa mwanadamu au jitihada ya mwanadamu, bali inategemea huruma za Mungu. Na ndio maana Daudi anasema ni kwa huruma za Mungu hatuangamii, maana rehema zake ni mpya kila asubuhi. Mtu mmoja angepiga kelele kwa rehema za Bwana. Mtu mmoja angepiga kelele kwa rehema za Bwana. Kwa hiyo hii ngoma sio kujitahidi mwanangu. Na hili likupe sio tu kwenye wokovu, hata kwenye maisha yako binafsi. Acha kutegemea jitihada. Acha kutegemea jitihada. Na ndio maana kuna watu mna uchungu mioyoni mwenu, maana unayapima mafanikio ya watu kwa jitihada. Ukiona kuna watu Mungu amekuwainua, badala ya kusherekea unasema mbona yule hana akili kama mimi. Mhubiri 9:11, nikaenda na kuona sio wenye mbio washindao katika michezo, sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala sio wenye hekima wapatao chakula, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na fursa. Maana yake kumbe kinachofanya watu wanafanikiwa ni wakati na fursa ambayo Mungu ameiweka ndani ya wakati, ambayo hiyo mhubiri anasema wakati na bahati. Sasa Mungu anachokifanya, anakufunulia ile fursa, alafu anakufundisha nini cha kufanya kwenye ule wakati. Na ndio maana unaona kuna watu shuleni ulikuwa unajua huyu jamaa amepata 0 darasa la kwanza mpaka la 7, leo ni bosi wa mtu. Nirudishe kule kwenye Warumi, ni bosi wa mtu. Kwa ninachotaka kukufundisha mambo ya kimungu, neema ya kimungu inayotokea kwenye maisha yetu. Mimi nitakuwa mjinga kudhani neema hii Mungu anayonipa kwa sababu mimi ni mwalimu mzuri. Kuna watu wanafundisha. Mimi nimekutana na watu wanafundisha mpaka nikawaambia, bro, unasoma Biblia hii hii nayosoma mimi. Utakuwa mjinga pamoja na kufundisha, pamoja na kuomba. Sikutoi kwenye nafasi yako, lakini kudhani wewe umepokea vitu kwa sababu unaomba sana. Kamanda, kuna watu wanaomba. We maombi yako haya ukishakaa tu dakika 5 unaona tayari sauti imeshaanza kukata. Mimi niliwahi kuingia kwenye chumba cha maombi. Ile siku ndo nilijua mimi siwezi kuomba. Nilikuwa na makamanda wangu watatu hao. Tukaingia kwenye chumba cha maombi mahali fulani Arusha. Nikaja kugundua mimi maombi yangu nawasha haraka. Na nyewe mnavyoona mimi nasukuma mzigo. Sasa imagine. Kwa sababu tuliingia kwenye kile chumba, nakumbuka mimi nimeshaingia niko full charged. Naambia sasa tuanze. Tukaanza unastahili kuabudu, tunashusha wingu. Tunatafuta momentum, unatafuta unastahili. Nikaona jamaa ile sasa mimi ndo naanza sasa kuwaka. Nikaona jamaa ananiambia wewe kwani lazima uimbe kama John Lisu? Tukaanza kucheka. Movement ya maombi ikafanyaje? Ikakatika. Tukaenda tena kama mara tatu. Ila alipokuja kushika moto yeye, niliona tu mtu amekaa kwenye ukuta, yagadadada yagabagadada yagabagadababa yagadabagada baba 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 baba. Mimi nimepiga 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 saa moja, saa la pili, nikaona kama mapafu yameanza kuingia ndani namna hii. Nikaanza kuimba wewe ni Mungu mkuu. Yaani kwamba jamani, half time, half time. Amesikia, amesikia, amesikia half time. Wakati napiga hivyo naona kama ndio namchochea jamaa. Ikabidi nikubali kwamba hii mechi niliyoingia ni mechi ya mchangani. Ikabidi nimwache. Nalala naamka, nashangaa jamaa yuko kwenye kona ile ile. Kaka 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 kaka. Nasinzia mimi, naenda naunga. Nikaunga tena kama saa nyingine. Nasinzia naamka, nakuta jamaa yuko kaka kaka. Nikasema mtumishi wa Mungu, kesho asubuhi basi tutaongea kesho. Kwa nikaja kugundua sio maombi. Kwa sababu ingekuwa maombi Yule pale ndio alitakiwa wewe na kila kitu duniani, yani chochote, lakini haitegemei kutaka kwa mwanadamu, haitegemei jitihada za mwanadamu, bali hutegemea huruma ya Mungu, bali hutegemea huruma ya Mungu. Ninaomba yale ambayo hayategemei jitihada za mwanadamu, yale ambayo hayategemei kutaka kwa mwanadamu, yanayotegemea huruma ya Bwana yatakufuata. Na ndio maana Daudi anafika mahali anaandika, anasema hakika mimi ninachojua kinachonifuata ni wema na fadhili. Ingekuwa Mungu ananilipa sawasawa na ubaya wangu, ningekuwa nilikufa siku ya kwanza, lakini ninachojua ni wema na fadhili vinanifukuzia. Nikipiga hatua ni wema, nikipiga hatua ya pili fadhili, hatua ya tatu wema, hatua ya tatu ya nne fadhili. Na ndio anaandika Daudi, ana conclude, anasema hakika ni wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Alafu anasema ili hizo wema ziendelee kunifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ai, ninasikia kutabiri kwako, maisha yako yatajazwa na wema na fadhili za Bwana kwa jina la Yesu. Nasema wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Na ndio ukijua ni wema na fadhili, hautakuwa una uchungu na ambao uliwatangulia wakafanikiwa. Utajua baba mwema wa kwao ndio baba mwema wa kwangu. Nenda kwa baba, kamuulize baba, kamwambie baba, nafanyaje? Yule mbona umempa, yule mbona umembariki, simuonee wivu, lakini wewe uliye baba yake, wewe ndio baba yangu. Pokea wema na fadhili za Bwana kwa jina la Yesu. Niliwahi kuingia kwenye kikao kimoja ambacho mpaka leo najiulizaga nilienda kufanya nini, lakini niliingia. Sasa kile kikao kilikuwa chenye cha watu wenye vyeo fulani, na mimi hicho cheo nilikuwa sina, ila tu nikaambiwa twende. Mkuu wa nchi yuko ndani humo, ila watu wana vyeo fulani ndio wanaingia humo. Na mimi nikakutana tu na mkuu akaniambia wewe nawe twende. Nakumbuka nilikutana na mtu mmoja wa Mungu mule ndani. Inaonekana yule mtu wa Mungu anafuatilia hatua zangu na hajisikii vizuri. Sasa ikampa faraja kwamba at least mimi naenda kukaa na wakuu huyu wakati. Sasa Mungu sio Asumani. Biblia imeandika. Kwani Biblia imeandikaje? Mungu si mwanadamu hata aseme. Mwanadamu ni nani? Asumani. Sisi sijui, si ni rahisi hiyo? Si ni rahisi hiyo? Kuna watu wanataka kunipiga mama mchungaji RS. No. Si kama unanielewa. Nikaingia kwenye kile kikao. Yule mtu uchungu, kuonyesha uchungu uliokuwa ndani yake. Kwa tuko pale tunajadili mambo mazito mazito, sema amen. Akaniona. Imagine na mimi ni mgeni mwalikwa. Akaniita, wewe njoo. Nikaenda. Akaniambia kanichukulie matunda. Ilikuwa ni dina. Sasa kwa sababu mimi ndo mdogo kuliko wote mule ndani, sikukataa na sikuwa na lengo la kukataa. Mi utumishi sio utumwa kwangu. Mi utumishi ni sehemu. Sijawahi kupungukiwa hivi kwenye utumishi. Wakati nataka kuchukua sahani niende, kumbe yeye kwenye kichwa chake amesha conclude nitafanyaje? Nitakataa. Ile tu nataka kumwambia nipe sahani, akainua kinywa chake. Sasa akasema yaliyoficha moyo wake. Akasema hivi, wewe unajikuta nani? Yaani wewe unadhani ni nani? Wewe unadhani ni nani tusikutume? Wewe ni nani? Nikamwambia lakini mimi nilikuwa nasema nipe. Nikajifunza kitu gani? Ndani yake hakukuwa na furaha, kwa sababu anaona kuna kitu kinaendelea. Mtu wa Mungu, kila mtu aliyekaa hapa ana potential ya wivu ndani. Hata mimi mchungaji wako. Ye, ni kweli. Malaika, fungueni mabawa hayo. Ngoja, kwa sababu kuna watu wananiangalia kama malaika. Fungueni mabawa hayo niwahubirie. Kila mtu hapa ndani ana potential. Mimi nimesha kusimulia ushuhuda, sio mara moja, sio mara mbili, mara tatu, kwamba kuna mtu pia nilikuwa naona mbona mimi nafundisha vizuri kuliko yeye. Ndio Mungu alimtumia yule mtu kuniambia sio issue ya kufundisha vizuri. Siku moja Roho Mungu akaniambia ndani yangu, chukua sadaka nenda kamheshimu mtumishi wangu. Alafu huyo anasema mtumishi wangu, yeye ni mshikaji wangu yani.
Yaani ni mwanangu, yani tunakaaga hivi tunaongea. Alafu tukiongea mimi naona yuko shallow. Mimi najaribu kuwa mkweli hapa, nani ananielewa? Mimi najaribu kuwa mkweli hapa, nani ananielewa? Yaani mimi ni mwanangu, ni tukiongea naona huyu jamaa anaongea mambo gani? Mbona anaongea vitu vya kitoto sana? Lakini kila semina ndio yeye anaitwa na vitu vyake hivyo hivyo vya kitoto. Ila wewe una maneno mpaka ya Kigiriki, mpaka ya Kiarabu. Biblia ya Kiarabu wewe unayo. Katika Kiarabu imeandikwa katika Kiarabu ambayo maana yake ni favor. Unatoa na Kiswahili pale. But nobody recognizes you. Kwa sababu gani? Unadhani ni kwa uwezo ulio nao, unadhani ni kwa kutaka kwako, unadhani kwa sababu ya kile unacho. Roho wa Mungu akaniambia nataka ukamheshimu. Nakumbuka siku ile nili empty wallet yangu, nikachukua ile fedha, nikaenda nikamshika mkono hivi, nikaweka fedha kwenye mkono wake, nikamwambia mtumishi wa Mungu nakusherekea. Alafu kuonyesha namna gani kiburi changu kilikuwa kikali, niliposema hivyo chozi likanitoka. Unajua aliniambiaje? Akanipiga, akaniambia pamoja. Nikasema. Lakini guess what? Hiyo ndio siku niliyoshinda wivu. Hiyo ndio siku niliyojua mimi ni nani na mimi sio nani. Hiyo ndio siku nilipojua mimi sio mkombozi wa dunia. Hiyo ndio siku nilipojua mimi sio makamu wa Yesu. I am not deputy Jesus. Kwa nitawahudumia wale ambao sauti yangu itawafikia, ambao sitawafikia kuna mtu mwingine atawahudumia. Ndio toka hiyo siku nilipojua hakuna mchungaji mwenye raha kama mimi. Hiyo nikwambie ukweli. Yaani mimi nachunga bila machozi. Kwa sababu nimeshajua mimi ni nani na mimi sio nani. Lakini jambo jingine, haitegemei kutaka kwangu, haitegemei jitihada zangu, bali hutegemea huruma ya Mungu. Somebody shout mercy. Shout mercy. Piga kelele huruma. Huruma ya Bwana iwe na maisha yangu. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Kunaona sasa hata kwenye wokovu Mungu alichagua kutuhurumia. Mungu alichagua kutupenda. Mungu alichagua kwamba wewe utakuwa mchungaji. Yaani Mungu alichagua hata kama wewe unaona mimi sifanani mchungaji, lakini ndio mchungaji na ndio unaandika notes katika jina. Umekaa unanisikiliza. Na nani ananielewa? Na ukikijua hicho kitu, si kwa nini Roho Mtakatifu anataka nikae hapa. Ndio kuna vitu vitaanza kufunguka kwenye maisha yako. Usiwahesabie watu kwa kile wanachokijua wasichokijua. Angalia Mungu aliye juu ya watu. Na ndio maana Daudi anasema wakati Mikali anamwambia wewe ni mfalme wa namna gani uliyecheza kama baradhuli mbele za watu, anasema ni mimi huyu niliinuka nikamchezea Bwana Mungu wangu aliyemtoa baba yako kwenye kiti akaniweka mimi. That was hard. Yaani huyo baba yake ni baba mkwe, kumbuka. Neema ya Mungu. Now this is the real definition of grace. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Haujai, Mungu anakujaza. Hautoshei, Mungu anakutosheleza. Na ndio maana Mungu haiti wanaojua. Huwa tunajua mbele ya safari. Toa Mungu, mimi nakumbuka wakati naanza kuhubiri, huwa nasimulia, watu wanacheka. Nasema mimi nilikuwa nahubiri kila kitu. Maana sina uhakika nitatoboaje. Kwa hiyo unahubiri ufufuo, unahubiri masuala ya unyakuo, pia utahubiri pale masuala ya miujiza, utahubiri pale ubatizo. Kwa hiyo ukisikia watu wamepiga makofi, lolo, unajua hapa ipo wameelewa, hapa ndio na. Kwa hiyo kwenye point ile ya tatu niliyoisema unarudi pale. Lakini Mungu anatupeleka hatua hata hatua, utukufu hata utukufu, kiwango hata viwango, neema hata neema. Ninasikia kutabiri kwa mtu fulani hapa, na wewe Mungu anakupeleka kwenye eneo lako. Hata kama unasema mimi mbona sitoshei, nasikia kutabiri juu yako. Hata kama hautoshi, Mungu atakupeleka na atakutosheleza. Mungu atakufundisha kwa jina la Yesu. Neema, nilifundisha dimensions of grace. Neema ina maeneo makuu manne. Neema ya kwanza huwa inafunuliwa. Ikishafunuliwa, hatua ya pili inafundisha. Ai. Anasema tuokolewa kwa hiyo neema. Anasema neema ya Bwana iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Alafu kisha tufunua inafanyaje? Nayo yatufundisha. Kwa hiyo utakuja kugundua ikiwa neema inafunuliwa na inakufundisha, utawekwa kwenye nafasi kwa neema, utaenda kuishi kwa kanuni.
Kwa hiyo ukikataa isikufundishe, ndio utakuta ili kuingiza neema unaanguka tu vizuri pale ambapo ulikuwa umetoka. Kwa sababu gani? Umekataa kufundishwa. Pokea kufundishwa na neema ya Bwana. Nasema pokea kufundishwa na neema ya Bwana. Neema ya Bwana inanifundishaje? Ndio hichi ninachokufanya. Hii ndio neema ya Bwana inakufundisha katika jina la Yesu. Eneo la pili kwenye hilo andiko natuonyesha. Kwa nimekwambia eneo la kwanza, wokovu kama neema ya uchaguzi, divine election by grace. Lakini eneo la pili anatuonyesha neema ya uchaguzi huwa inakuja na jukumu. Kwenye ule ule mstari wa 15, wa 16 anatuonyesha ya kwamba kumbe Mungu akishatupa hii neema ya uchaguzi inakuja na expectations fulani. Kama ambavyo sisi tunawapaga watu neema ya kukalia kwenye viti tukiwa tunawatarajia wafanye kitu fulani. And guess what? Tumekosea sana kuitafsiri neema ya Mungu. Maana wengi ukiwauliza kwa nini uliokoka watasema ili niende mbinguni. Lakini hili andiko limekataa, halisemi hivyo. Sasa mbinguni tunaenda na tuna mpango wa kwenda. Lakini kiukweli andiko hili linaonyesha jukumu la wewe kuchaguliwa lilikuwa ni kitu gani. Ona paragraph inayofuata. Huu ni mstari tu mmoja. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni nyinyi nimewachagua ninyi. Kwa hiyo anatuonyesha wokovu kama neema ya uchaguzi. Alafu anasema nami nikawaweka mwende mkafanyaje? Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo kumbe alituchagua ili tuzae, na sio tu tuzae, tukishazaa matunda yetu yapate kukaa. My God. My God. Nani ananielewa? Kwa hiyo kumbe hii neema ilipokuchagua inakutegemea uzae kitu fulani. Na kile ulichokizaa sio tu uzae ushindwe kulea, maana yake uzae kikae. Ili kiwe kimekaa lazima kiwe kimelelewa. Na unaposoma Biblia utakuja kugundua hili neno kuzaa kuna mara nyingi linatokea mara mbili likiwa na tafsiri tofauti. Kwa mfano, ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, alafu Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Maana yake uzazi huu wa kwanza unaotajwa kwenye Biblia sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida ya aliyezaa. Ni kwa faida ya aliyefanyaje? Aliyezaa. Yaani hapa sio kwa ajili ya faida ya Mungu. Mungu amesema sasa nyewe zaeni mkaongezeke, sio nikaongezeke na nini? Nendeni mkajaze nchi, mkaitiishe, mkatawale. Maana yake hichi unachokifanya hapa baada ya kuzaa, na hapo kwenye tafsiri nyingine ya asili anasema be fruitful, maana yake ni zaidi ya kuzaa watoto, lakini kuproduce, kuwa na matunda kwenye mbegu yoyote ambayo Mungu amekupa, na ile mbegu inapokuja inazaa kitu kingine, inazaa mbegu nyingine, inazaa mbegu nyingine, ndio inaachilia neema kwenye maisha yako. Hebu pokea hii neema ya kwanza ya kuzaa katika jina la Yesu. Kwenye kila ambacho Mungu amekupa, pokea neema ya kuzaa. Kwenye huduma ambayo Mungu amekupa, pokea neema ya kuzaa. Kwenye kazi ambayo Mungu amekupa, pokea neema ya kuzaa. Kwenye biashara ambayo Mungu amekupa, pokea neema ya kuzaa. Maana kanuni ya kutiisha ni mpaka uwe umezaa kitu. Kanuni ya kumiliki ni mpaka uwe umezaa kitu. Kanuni ya kutawala ni mpaka uwe umezaa kitu. Anasema ukirudi pale Mwanzo 1:28, anasema nendeni mkazae mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana yake ili uongezeke lazima kwanza uzae. Ili ujaze nchi lazima kwanza uzae. Ili umiliki, ili utiishe, ili utawale, lazima uwe na maongezeko ya kitu fulani. Eneo la pili, ili neno la kuzaa ukiliona kwenye Biblia huwa linaongelea, linamaanisha kuzaa kwa ajili ya Mungu. Kwa kuna kuzaa kwa ajili yako na kuzaa kwa ajili ya Mungu. And unfortunately, kitu ambacho natamani leo nikuonyeshe cha ajabu sana, eneo pekee wewe unaweza kuzaa kwa ajili ya Mungu liko moja tu. Yaani eneo pekee wewe unaweza ukampa Mungu faida liko moja tu, ambalo ndio hilo analionyesha kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, anaposema bali mimi nami nimewaweka mwende mkafanyaje? Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Watu wa Mungu, anachokiongelea hapa ni nafsi. Hapa sio kuzidishwa kwa biashara. Ili andiko sio kukua na kuongeza gari la pili, halihusiani na gari. Ili andiko sio kujenga nyumba ya tatu, halihusiani na nyumba. Kuzaa huku Mungu anakosema mkazae, mkazae, hii ya pili ni wewe. Kama wewe ulivyozaliwa, nenda kazae mtu mwingine kwa ajili ya Mungu.
Sasa unajua kugundua. Kwa hiyo hapa tumeshajibu kwa nini uliokoka, ili uzae. Kuna watu wamenifuata hapa sasa hivi, eh? Niende ndani katika Ufunuo. Kwa nini ulifanyaje? Uliokoka ili uzae, sio ili uende mbinguni blaza. Na ndiyo maana siku Yesu anasema hivi, nami nikawaweka. Kwa nini nikawaweka? I need you around. Siwahitaji mbinguni sasa hivi. I need you around, ndio maana nimewaweka hapa. Ndio maana Yesu maombi ya mwisho Yohana 17 anasema siombi waondoe duniani, na wataka bado walinde tu na mwovu, lakini wabaki huko huko duniani. Wewe unasema nina haraka ya kwenda mbinguni. Tangulia wewe, sie tupo mwanangu, tupo, tuna haraka wapi? Amesema naenda kukuandalieni nini? Makao. We haraka unaitoa wapi? Umeshapigiwa simu makao yako yapo? Kenda ukakaa nje, haijaandikwa lakini hairuhusu, hainikatazi kuwaza waone. Kenda ukakuta sawa, subiri hapo. Au ya kukute kama maskini unaambiwa kalale kifuani pa Ibrahimu, una nyumba. Hiyo tuachane na una nyumba, unaambiwa kalale pale kifuani pa Ibrahimu, usubiri pale. Una geto duniani na mbinguni una bao ya sasa kwa jina la Yesu. Okay, ngoja hiyo tuachane nayo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa eh. Kwa hiyo unaona kitu ambacho kinatokea hapa, kitu kikubwa anachokisemea hapa, mkazae matunda. Anataka sisi tuwe sehemu ya kumvunia Mungu nafsi. Anataka sisi tuwe sehemu ya kuwafanya wengine wamwamini yeye kama jinsi ambavyo sisi tuliamini. Na ndio maana nikasema siku moja hapa kwenye maombi yale ya saa 11, nikawaambia watu hapa nikasema kitu pekee unachoweza kumpa Mungu akakifurahia sio hela, maana mbinguni ni kiti chake cha enzi, dunia ni mahali pa miguu yake, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anasema nchi na vyote vijazavyo na wote wakao ndani yake ni mali. Huyo mtu unampa nini? Mambo mawili unampa Mungu, unampa moyo wako, unampa nafsi. Na ndio maana anasema mwanangu, nipe moyo wako, ndio anachokitaka. Kitu kingine, unaikusanya mioyo ya wengine, unaipeleka kama zawadi mbele zake, unaipeleka kama nafsi mbele zake. Ndio hichi kitu Yesu anachokitaka. Kwa hiyo sababu ya wokovu wako ni wewe kumzalia Bwana matunda. Ni ajabu, kitu cha ajabu kabisa kutokea. Wakristo wengi tulioko hapa, 70% ya watu walioko hapa hawajawahi kumwambia mtu mwingine habari za Yesu. Ni research inaonyesha worldwide, wanasema asilimia karibu 97 ya Wakristo hawajawahi kusema habari za Kristo juu ya watu wengine wanaomhitaji Kristo. Lakini guess what? Kitu kilichotuokoa, yani sababu kwa nini tuliokoka, mandate ya kwanza, ili tuwaambie wengine juu ya neema tuliyoipokea. Lakini ndio hicho kitu hatukifanyi. Hapa nikisema njoo tuteke, maombi ya kuteka. Aya. Unakumbuka pale niliposema omba nafsi za ndugu zako? Watu wakakaa. Bwana, nashukuru Bwana kama ikikupendeza. Yaani maana yake hicho sio muhimu sana. Ila waambie watu ya kwamba omba kila aliyekuzuia aachie njia yako. Hey! Mnakumbuka tuliomba hayo maombi hayo Ijumaa. Kasema kila aliyekuzuia aachie njia. Kuna watu niona wanarudi hivi. Yaani hayo maombi ndio yanaanza, mtu anarudi hivi. Yaani maana yake anasema hoi. Jose nilikuwa nakusubiri na leo nimefanyaje? Nimekupata hapa. Ndio unaona mtu ameshika tumbo namna hii. Haya ya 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 ya. Achia, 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 achia. Unaona mtu anaona kama haachii, anaamua sasa yeye aanze kumwachisha. Ndio wewe kuona kwenye maombi mtu anafanya achia, achia, anapita namna hii. Sio kama unanielewa. Sasa kuomba hivyo sio vibaya, maana pia huu ufalme ni ufalme wa fujo. Sio vibaya ukibaki hivyo, yani ukibaki hivyo, unajua mimi nachoamini kama ipo ipo. Wewe aliye ukibaki aliye juu mngoje chini, utakuwa kama Lazaro mtu wa Mungu. Nakumbuka kilichompeleka Lazaro mbinguni sio umaskini, na kilichompeleka tajiri jehanamu sio utajiri. Yaani utafika wakati Biblia inasema tutapanguswa machozi na Mungu.
Wewe unaweza ukapanguswa damu, usaa, kakamuliwa majipu, yaani vitu vingi vilikupiga kwa wakati mmoja kwa sababu kuwa na ufahamu. Nani ananielewa? Wenzio sisi tunaenda tu na leso, yaani unafuta machozi, baba, hiyo ndio hiyo, anafuta tu na moja, anawaipe, sha, imeisha. Wewe unatoa mpaka kama nimefika, maana umefika umechoka. Okay, sasa nilikuwa nakwambia kuomba vile sio vibaya, lakini angalia nguvu tunayoitumia kuomba kwenye jambo ambalo sio priority na nguvu tunayoitumia kuomba kwenye jambo ambalo ndio priority, ndio kusudi la kuokoka kwetu. You see? Leo nikisema hapa kuna semina ya mazidisho, kuna watu watakuja na vitabu vya mazidisho, lakini nikwambie ukweli, hata wewe ni shahidi, kila mwaka umekuwa unaambiwa huu ni mwaka wako. Na huu ni mwaka wa 9. Toka uambiwe ni nini? Ni mwaka wako. Na wewe ni shahidi, ni mwaka wako au sio mwaka? Yaani unajua Disemba pale, unajua tutashangilia wote. Ila ukirudi nyumbani unakuja kugundua huu mwaka. Nani ananielewa? Nani aseme amen. Sasa leo nakufundisha kitu cha muhimu sana, ya kwamba kumbe Mungu anachotutegemea, anatutegemea tuzae. Na Mungu anachotutegemea, anatutegemea yale tuliyoyazaa tuhakikishe ya kwamba yamekaa kwenye maisha yetu. Pokea neema ya kuzaa. Nasema pokea neema ya kuzaa. Na pokea neema ya kutunza vilivyozaliwa kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kuzaa. Na pokea neema ya kutunza vilivyozaliwa katika jina la mamlaka la Yesu. Kwa hiyo utakuja kugundua sasa, ukielewa. Na hapa najua kuzaa kuna kubarikiwa, lakini natamani nikupe leo falsafa moja. Hatuzai ili tubarikiwe, ila tumebarikiwa ili tuzae. Yaani usiingie kwenye biashara ya kuvuna nafsi kama una beti. Baba, baba. No, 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 no. Unatakiwa uelewe kilichoanza juu yako ni baraka kabla ya amri ya kuzaa. Mwanzo 1:28, twende. Mwanzo 1:28, twende haraka. 1:28, kuna kitu anakiandika pale. Mungu akafanyaje? 1 2 3, soma Biblia. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Soma tena. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Kwa sauti soma tena. 1 2 3.
Mungu akawabarikia.
Ehe, alafu akafanyaje?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Kwa hiyo baraka na kuzaa nini kimeanza? Alafu hiyo baraka ndio inamwezesha mtu kufanya kitu gani? Kwa hiyo sio kwamba hatuzai ili tubarikiwe, ila tunazaa kwa sababu tulishabarikiwa. Ndani yetu tuna DNA ya kubarikiwa. Pokea hiyo neema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ukielewa hii siri itakusaidia. Hatushuhudii ili tubarikiwe, tulibarikiwa ili tushuhudie. Hatuambii watu waje kwa Yesu ili tupate magari. Tulipata magari ili tuwaambie watu waje kwa Yesu. Hatuambii watu waje kwa Yesu ili tujenge. Tulijenga. Kimsingi ndio anachomaanisha, ili watu waje. Hatuambii watu waje kwa Yesu ili tupate kazi. Tulishapata kazi na kuna kitu tulishakifanya ili kwa hicho kikawe ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Katika jina la Yesu, kwa kila ambacho Bwana amekubariki nacho, kwa elimu Bwana aliyokubariki nayo, kwa kazi Bwana aliyokubariki nayo, kwa ndoa Bwana aliyokubariki nayo, kwa watoto ambao Bwana amekubariki nao, kwa uchumi ambao Bwana amekubariki nayo, kwa jina ambalo Bwana amekubariki nayo, nenda nalo kamzalie Bwana matunda kwa jina la Yesu. Nasema nenda nalo kamzalie Bwana matunda kwa jina la Yesu. Nenda nalo kamzalie Bwana matunda kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kwa baraka hii iliyoko juu yangu ninainuka na kwenda kuzaa. Leo nimejua sibarikiwi ili nizae, lakini ninazaa kwa Sababu nimebarikiwa. Sema leo nimejua sizai ili nibarikiwe, lakini nimebarikiwa na ndiyo maana nimezaa katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanielewa. So you see, Mungu yani, baraka ya kwanza ni kitu gani? Baraka ya kwanza ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Baraka, fedha sio baraka, japokuwa baraka ni matokeo, fedha ni matokeo ya baraka ya mtu. Magari yenyewe yanaweza sio baraka, lakini yanaweza kuwa ni matokeo ya baraka ya mtu, kwa sababu Mungu anasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Inategemea wewe utajiri kwako ni nini. My God. Nani ananielewa aseme amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kiri kwa sauti, sema kwa jina la Yesu. Nitazaa katika jina la Yesu Kristo. Nitazaa katika jina la Yesu Kristo. Kwa utakuja kugundua kitu ambacho Mungu yuko interested nacho sana kama zawadi ni sisi kumpa nafsi za watu. Kwa sababu Mungu anapenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipe. Alafu anasema hapendi apotee hata mmoja. Kwa hiyo kama hapendi apotee hata mmoja, maana yake mimi sasa ndio najiingiza kwenye shughuli ya kutafuta watu waliopotea, ili kile ambacho Mungu hapendi apotee hata mmoja, nikirudisha mmoja, moyo wa Mungu unafurahi, nimempa zawadi. Ngoja nikuonyeshe andiko la pili, kitu ambacho Mungu anakifurahia. Ona kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, na kuonyesha kilichokufanya kuokoka wewe ni uliokoka ili uzae. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9 na ya 10 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe, wastahili wewe mwana-kondoo, kukifanyaje? Kukitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake. Kilichomstahilisha mwana-kondoo ni nini? 1, 2, 3, soma. Ehe.
Ukawafidie kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Kwa unaona kinachomstahilisha Yesu hapo, anasema ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Kwa hiyo kilichomstahilisha ni zile nafsi alizozipeleka, sio vipofu waliowaponya. My God. Sio wafu waliofufua. Maana tunajua Lazaro alipofufua alikuja kufa tena. Kwa sababu hata wale vipofu walioona walikuja kufa wakiwa na macho. Lakini unaelewa macho hayahitajiki kaburini. Nani ananielewa? Ila kilichompa kustahili ni alipowatoa kwenye mauti ya milele. Bwana jinsi Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa Yesu ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na Kristo Yesu uliyemtuma. Yaani maana yake Mungu anaona huyu mtu ameniletea faida, hawa watu ni kweli aliponya, well and good, ni kweli alifufua, well and good, lakini hata hao waliofufua walipokufa tena bado nina uhakika wa kuwa nao milele kwa sababu nafsi zao zilipatanishwa na mimi. So Mungu yuko interested once again na wewe kumpatia nafsi. Andiko la tatu, kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 31 na 32. Natamani nikuonyeshe hapa na kujibu swali la kwa nini uliokoka. Kwa nini uliokoka? Luka sura ya ngapi? Ya 22 mstari wa 31. Hapa ni wakati Yesu anakaribia kwenda kuteswa. Na ukirudi mstari wa 30 pale juu, nipeleke pale. Simoni Petro kama kawaida akajipendekeza mwenyewe. Anasema mpate kula kunywa mezani, okay, na kuketi viti vya enzi. Na Luka mstari wa 31 anasema kitu gani? Anaenda pale akasema, Simoni, Simoni. Yesu anamuita Simoni. Na nimeshakwambia Biblia ikitaja mara mbili, be very sensitive. Abrahamu, Abrahamu. Ukiona imetaja mara mbili, maana yake kuna bomu linatakiwa, yani unapewa assignment ambayo ama kuna kitu ambacho unahitaji kuwa sensitive. Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama ngano. Hapo Yesu anaenda msalabani, anakaribia, anasema mimi nikiondoka msidhani mtanifuata kirahisi hivyo. Ngoma inayokuja nyuma sio nyepesi. Alafu ona mstari unaofuata 1 2 3, soma, anasema kitu gani?
Lakini nimekuombea wewe Ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Ehe. Niwekee habari njema. Niwekee habari njema. Pengine kuna kitu utakiona hapa. Kwenye habari njema anasema mstari wa 31 tuanze. Anamwambia kitu. Anasema, Simoni, Simoni, sikiliza. Shetani alitaka kuwapepeta nyinyi kama mtu anavyopepeta ngano. Lakini mimi nakuombea ili imani yako isipungue, nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako. Tafsiri zingine nasema, nawe utakaponiinua wainue ndugu zako, nawe utakapoinuliwa wainue ndugu zako, nawe utakaposaidiwa wasaidie ndugu zako. Kwa hiyo Mungu anasema nilikuokoa wewe, nawe utakapowaokoka kawaokoe ndugu zako. Ai. Kwa hiyo kuna mtu Mungu ameweka kwenye ofisi, anakwambia nimekupa hicho cheo ambapo watu wote wanajua wewe ulikuwa unafukuzwa mwaka huu, lakini nimekupandisha, nawe utakapopanda kawachukue na ndugu zako. Ndio kitu Kristo yani anataka, anachokifanya anamwambia Ibrahim, nitakubariki ili ukawe baraka. Yani Yesu anatuvuta ili tuwavute wengine. Na ndio maana kuna wakati Mungu aliwahi kunipa ufunuo akaniambia, unapopanda kwenye maisha hakikisha kila hatua unayoiacha nyuma kuna mtu umemwacha. Kwa kufanya hivyo hautakaa kurudi nyuma, maana nyuma kutakuwa kuna foleni. Yaani Mungu aliwahi kuniambia kila ukipiga hatua kwenda mbele, vuta mtu nyuma akae nyuma yako. Ukipiga hatua kwenda mbele, vuta mtu akae nyuma yako. Ukipiga hatua kwenda mbele, hautarudi nyuma, maana ukiangalia nyuma there is no way unarudi, maana kila ulipopiga hatua kuna mtu yuko nyuma yako. Kwa hiyo utakuwa tu unaenda mbele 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 mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Na ndio maana mi watu mnaelewa wanaosalimiana na mimi kwa kawaida, ukiniuliza unaendeleaje nakwambiaje? Mbele. Ndio. Niko very strategic mpaka kwenye salamu. Mimi ukiniambia za mahangaiko na kujibu kabisa, mimi sifanyaje? Sihangaiki. Sasa unajua pastor na kiburi, sawa sawa, mnyenyekevu wa moyo, sawa sawa, mnyenyekevu. Endelea kufanyaje? Kuhangaika. Anasema umenaswa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Habari za mahangaiko, mimi unavyoona hapa mimi nahangaika. Sasa hicho ni kiburi. Hiyo ni roho ya umaskini, sio kiburi. Yaani tumeshindwa tu kutafsiriana vizuri. Na issue sio shida, sio changamoto kuja au kutokuja, sio kupitia majaribu au kutokupitia. Ila nishawaambia raha Mungu anazotupa ni nyingi mno kiasi kwamba kukumbuka majaribu yanayokuja mara moja mara mbili kwa mwaka na neema tunayoipitia. Bishop Oyedepo akaulizwa, askofu, hivi wewe unapataga matatizo? Akasema sijui, pengine yaliwahi kuja na sikujua. Yaani maana yake inawezekana yalikuja, ila kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya nayo yakapotea na sikujua. Hiyo itakuwa neema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. So you see, kitu kikubwa ambacho Mungu anakifanya, anatutegemea tuwaambie wengine juu ya Yesu. Sasa kwa nini kuwaambia watu juu ya Yesu imekuwa ngumu? Nimeshangaa sana leo, na imagine hiyo tathmini nimeisikia leo ya kwamba eti asilimia 97 au 98 ya Wakristo hawawezi kumzungumza Kristo mbele ya watu. Nikataka kubisha, ila nikasema nitakuja kuwauliza. Yaani isingekuwa tumeweka mwezi huu, wewe nani uliwahi kumwambia? Sababu ya kwanza inayofanya ugumu wa kuambia watu wengine juu ya Yesu, tumeformalize. Yaani tumefanya hichi kitu kuwa kama ni tendo fulani serious sana. Yaani tumefanya kuwa ni tendo fulani, yani ni tendo ambalo inabidi mpaka ulivalie na nguo, yani uvae na suti, uchukue na Biblia kubwa, uvae na tai, na kuna mchana jua kali. Sasa wamenichukia. Sasa ni kwani ni mimi? Si ni wewe ndio unaelewa. Si unaona nielewa? Alafu ndio upite mtaani. Au tumesema ni mpaka uwe na speaker.
Ufunge pale, uwe na on speaker. Njooni, njooni, njooni tubone, njooni, njooni, njooni. Tumeifanya, ndio maana imekuwa ngumu. Lakini mtu wa Mungu, kimsingi kuwaambia wengine juu ya Kristo ni kuwaambia kile ambacho Kristo alikufanyia wewe kwenye mazingira yoyote ulionayo. Naomba nitafute ile andiko nilisoma Ijumaa na alikuwa kipofu na sasa ninaona. Utakuja kugundua hata Kristo mwenyewe alipoenda kushuhudia hakushuhudia kama tunavyoshuhudia sisi. Na kukuonyesha kulikuwa kuna shida fulani, akawafukuza wanafunzi. Akawaambia nendeni mjini mkanitafutie nini? Chakula. Lile andiko nililosoma, pengine nitakufundisha vizuri kwenye series ya pili. Hapa anatuonyesha mtu ambaye alikuwa kipofu na Yesu kamponya, na anafika mahali anashare zile habari za Mungu jinsi alivyomfanyia. Ona kuna kitu anasema hivi, anasema basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Okay, rudi kuanzia mstari wa 10. Twende tusome hapo kuanzia mstari wa 10. Kuna kitu anakiandika. Anasema basi wakamwambia macho yako yalifumbuliwaje? Yes. Wanataka wasimulie jinsi ambavyo walipata kuona. Basi wakamwambia. Kumbuka, yani hapo wamekaa kwenye stori za nini? Za kawaida kabisa. Yani pengine hapo walikuwa wanaongea siasa. Alafu wakafika wasema hivi, wewe kamanda unasemaga ulikuwa kipofu. Basi wakamwambia. Unapoona hilo neno basi, maana yake ilikuwa ni katikati ya conversation nyingine, alafu kuna kitu kikaingia. Basi wakamwambia macho yako yalifumbuliwaje? Ona anavyovuna nafsi kiwepesi. Anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka machoni, akaniambia nenda Siloamu, ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Nukta. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Wakamwambia yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani. Unaona, ameshashuhudia kwa wale wanazengo, ametoka ameenda sasa kwa watu wenye dini. Neno lake lile, habadilishi ujumbe. Aya. Yaani maana yake hapa ametoka kuhubiri Kinyambo Extension. Sasa hivi yuko Ilazo. Guess what? Ujumbe wake ni ule ule. Wakamuuliza tena jinsi gani ulivyopata kuona. Wakamuuliza tena jinsi gani ulipanda cheo kwa bosi mkaksi namna hii. Wakamuuliza tena jinsi gani mtoto wako alipokea uponyaji. Wakamuuliza tena jinsi gani wewe umepata kazi hii. Wakamuuliza tena ni jinsi gani umeinuka kwa namna hii. Wakamuuliza tena ni jinsi gani Mungu amekuheshimisha namna hii. Wakamuuliza tena ni jinsi gani umeweza kufanya mambo makubwa kiasi hichi. Anasema akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanao na sasa naona. Do you see the simplicity of the message? Kule alisema aliniambia ninawe, nikanawa, naona. Hapa nimenawa, naona. Mara ya tatu anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu wengine hazishiki Sabato. Hiyo achana nao watu wa dini. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kuhusu habari zake aliyekufumbua macho? Akasema mimi ninachojua ni nabii. Nataka uone uwepesi wa ujumbe. Usianze kumzunguka mtu kwamba unajua maisha yako yapo hatarini, na akikuangalia wewe ndio una hatari kuliko wewe. Nani sema amen. Angalia kitu kingine. Anasema basi Wayahudi hawakuamini habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona, hadi walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Mstari unaofuata 1 2 3 anasemaje?
Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui.
So, Maana yake hakuna mtu atakayejua muujiza na namna Mungu alivyokutendea wewe isipokuwa wewe. Na ndio maana Mungu anakutaka wewe useme, wewe useme, kwa sababu yani sio wazazi. Kama wazazi wao wanachojua alikuwa kipofu, ila ameponaje? Wanasema sisi tufanyaje? Hatujui. Wanasemaje? Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Umeona Biblia ilivyo tamu kwanza hata kusoma. Ila tu ukisoma bila kufanyaje? Kukunja sura. Wanamwambia bwana huyu ni mtu mzima, anaongea na wewe kiongozi. Sasa hivi kweli wewe Mungu akutendee wewe, usubiri sisi tushuhudie? Yaani kile unachokuja kufanya hapa mbele hapa, kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kweli nilikuwa naumwa katika miaka mingi sana na Yesu amenisaidia. Kile ukishamaliza hapa, ukifika ofisini, ukikaa kwenye story lunch hour ya kawaida na watu wako, waambie hivyo hivyo. Mnakumbuka kile kimeo ambacho nilikuwa nacho miaka 3, ambacho nilikuwa nacho miaka 5. Mnakumbuka ule ugonjwa niliowaambia ninaumwa? Yesu ameniponya. He? Kweli kweli alikuponaje? Nilienda kanisani nikaombewa kwa jina la Yesu nikapona. Hivi unajua kwa nini Mungu anatumia miujiza kama njia ya sisi kutangaza nafsi? Hivi unajua matatizo ulionayo watu wanayajua hata ambao hujawahi kusema? Kwa nikwambie leo kitu kitakachokushangaza. Watu wanajua wewe ulikuwa unalala njaa, wanajua na hujawahi kumwambia mtu. Watu wanafanyaje? Wanajua. Na ndio maana kama mliniona nikisafa hadharani, mtaniona nikibarikiwa hadharani. Yaani tutaona hivi, tutaona macho kwa macho. Tutaona. Ukitaka kugundua watu wanajua hali yako, subiri upite kwenye hiyo hali. Ndio wataanza kukwambia, kiongozi. I say. Wanaanza kukuelezea kwa hali ya kawaida ile sasa waliokuwa nakuona nao zamani. Sasa hivi huko kama mtumishi hapo unapiga suti, wakakwambia, kiongozi, siku hizi Mungu amekusaidia. Ulikuwa na t-shirt yako moja hivi, unakuja kugundua kumbe walikuwa wanaiona. Nanielewa, sema msiniangalie hivyo. Semeni tu amen. Wanakwambia kabisa. Wanakwambia ulikuwa na t-shirt yako fulani, kiongozi, I say. Mungu amekuona. Kumbe watu wanafanyaje? Wanajua. Kwani nyinyi mkumbuki ushuhuda mimi nawaambiaga kila siku wa mwanapunda? Sikuwahi kuona ajabu. Mpaka siku alikuwa ukifika mara nakwambia mchungaji umekuja na hii. Kumbe kuna kitu wana communicate. Na sasa kama Mungu ameruhusu macho ya watu waone, maana yake ndio maana anaruhusu uinuke kwenye macho yao, sio ili ukajilinganishe nao, sio ili ukompete nao, sio ili ushindane nao, ili kile walichokiona wakikusikia unakishuhudia wewe kwa kinywa chako, wataamini kwa wepesi, maana wewe ni mtu mzima, unaweza kujisemea mwenyewe. Pokea huo mpenyo kwa jina la Yesu, ambao utakufanya kila mtu atakayeona katika jina la Yesu atasema mwenyewe, Mungu yupo hai mahali hapa. Destiny City Church, sisi ni mashahidi ya kwamba Mungu yupo hai mahali hapa, kwa sababu watu wanasema na sisi tunajua hakuna mtu awezaye kufanya mambo makubwa kiasi hiki isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Nikodemo alimwambia Yesu, najua mwalimu ya kwamba wewe unatoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kufanya mambo ya namna hii isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Ninaomba huo utakuwa ni ushuhuda wako. Watu wakikuona watasema hakuna mtu awezaye kufanya mambo ya namna hii isipokuwa ana kitu, isipokuwa ana connection, isipokuwa ana nguvu nyuma, isipokuwa ana kitu nyuma yake. Na wewe hicho kitu utasema, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanataja farasi, lakini mimi ninalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wanaolitaja jina la Bwana wapige kelele haleluya. Sio, unanielewa? Kwa Mungu atakitumia kile kile cha kwako Ambacho watu wanakifanyaje? Wanakijua. Mungu ataitumia aibu yako watu wanayoijua. Na ndio maana nasema umegeuza aibu yangu kuwa furaha, umegeuza matanga yangu kuwa sherehe. Anasema hana, moyo wangu wamfurahia Bwana na pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kwa sababu gani? Waliona aibu yangu, na leo nimeshika mtoto kwenye mikono yangu, na kupitia mtoto huyu katika jina la Yesu kuna kitu kitatokea kupitia hiyo kazi, kupitia hiyo elimu, kupitia hiyo ushuhuda, kupitia huo uponyaji, kupitia hiyo neema, watu watajua Mungu anaishi kwenye maisha yako. Watu watajua Mungu anaishi kwenye maisha yako. Nasema watu watajua Mungu anaishi. Sema Bwana, nimeelewa, nitendee sasa kwa ajili yako mwenyewe. Sema Bwana, nimeelewa, nitendee sasa. Mpe Yesu makofi ya utukufu. My God. Utakuja kugundua ukisoma vizuri Biblia, kuna andiko linanijia hapa. Utakuja kugundua ukisoma vizuri Biblia, hata kufufuka kwa Lazaro kulikuwa na kusudi. Yaani Lazaro kufufuka ili aishi. Yaani, na ndio maana Yesu hakufufua Hadija wala Zumaridi. Sema amen. Wala nani Asha na au nani mwingine, Neema, hata Neema tuseme Neema. Aya basi za ujati. Nani ananielewa angesema amen hapa ndani? Alimfufua rafiki yake kwa sababu anajua ufufuo huu nina maslahi nao. Kuna level Mungu atakufanyia vitu kama mwana, kama mtoto. Ila kuna eneo Mungu ataanza kufanya kazi na wewe kwa sababu ana maslahi na maisha yako. Na ndio hapo nasema nasi tutajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kusudi la Mungu ni nini? Nafsi. Watu wengi walimwendea Yesu si kwa sababu yake, bali kwa ajili ya Lazaro yule aliyekuwa amekufa. Maana yake Yesu alikuwa anajua huyu mwamba namfufua. Sasa nikikufufua sio tena ukalime kule na nili. Nifuate. Anasema mstari wa 8, nipeleke. Anasema mstari wa 8, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamko nami siku zote. Mstari unaofuata anasema kitu gani? 1 2 3. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. My God. Hebu 1 2 3 soma kila mtu hapo. Moja, anasemaje? Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu, ili wamuone na Jaspin ambaye Yesu alimuinua katikati ya watu waliokuwa wanyonge, ili wamuone na Glory, ili wamuone na Farida, ili wamuone na Margaret, ili wamuone na Freddy, ili wakuone. Kuna watu wanakuja hapa kanisani hawamjui Yesu, hawamfuati Yesu, wanafuata mtu mmoja kichwa kilikuwa kibovu, wanaona siku hizi mbona kama amenyoka, wakifika hapa wanakutana naye. Ni hii hapa, ni hii hapa, ni hii hapa, ni hii hapa, watu wa Mungu. Kuna watu wakija hapa hawajui Yesu, wanajua wewe ulikuwaga una gundu la kufukuzwa kazi, ila mbona ni kama umeanza kupanda kila siku. Wanakuja wakifika hapa wanamuona Yesu. Ndio hii hapa, ndio hii hapa, kwa jina yataka yatama yandapaka rikapayaka. Kuna watu hawamjui Yesu, kile kitu pekee wanajua wewe ulikuwa unaitwa umelaaniwa, lakini mbona kama sasa hivi maisha yako yanaenda. Wamefuata nini? Hawajafuata Yesu, wamekuja kumuona Lazaro, wamekuja kukuona wewe, wamekuja kuona ushuhuda wako, ili kwa ushuhuda wako Mungu awape neema. Pokea ushuhuda leo, pokea ushuhuda leo, pokea ushuhuda leo, pokea ushuhuda leo, pokea ushuhuda leo. Nasema pokea ushuhuda leo. Katika huo ushuhuda mambo yaliyoshindikana yamewezekana, ili waje si kwa ajili ya Yesu tu, bali waje kumuona na yule Lazaro, na yule Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu, na yule Pastor Freddy ambaye Yesu alimuheshimisha katikati ya watu, na yule wewe kwa jina lako ambaye Mungu Piga kelele haleluya! Nyosha mikono, sema ee Yesu, ee Yesu, muujiza huu, muujiza huu ni kwa ajili yako, muujiza huu ni kwa ajili ya nafsi, neema hii ni kwa ajili ya nafsi. You see? So kumbe kinachotokea, kuna wengine miujiza inafunga kwa sababu Mungu anajua ukipata muujiza hata kile kidogo ulichokuwa unampenda Yesu kinapotea. Anakuja kugundua mimi nilikuwa sikutafuti wewe, wewe unifai. Maana mimi nataka mtu ambaye atakuwa sehemu ya watu kunijua kwa kile nilichomfanyia. Na ndio maana kuna watu hapo wanasema mimi naomba muda mrefu sana pastor, unajua mimi kwa kweli nimekuwa nafunga. Unafunga kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Unafunga, wakati unafunga unaomba maombi ya Hana. Alikuwa anaomba apate mtoto ili amlingishie Penina. Na toka siku anaomba hivyo, Mungu akamwambia mimi nikuletee mtoto kutoka mbinguni kwa ajili ya Penina, utasubiri. Kuna siku Hana ndo akapata ufunuo kwamba kumbe Mungu hana nabii, mimi ninalo tumbo. Akamwambia Mungu, nakupa tumbo, ukishapata tumbo leta roho, hiyo roho nitakupa iwe nabii. Hiyo ndio siku mwaka unaofuata Hana alirudi madhabahuni akaenda kutoa sadaka ya shukurani. Ninaona unakuja kutoa sadaka ya shukurani kwa sababu ya ufunuo wa maarifa haya. Ninaona unakuja kumshukuru Bwana yale ambayo umeyaombea miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekutendea unakuja kumshukuru Bwana katika jina la ili kila ambacho Bwana amekufanyia watu waseme twendeni, twendeni tukaone, twendeni tukaone, twendeni tukaone, twendeni tukaone, twendeni tukaone, twendeni tukaone katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, niko tayari kuwa shuhuda wa mambo makuu. Kuna watu wengine mlikuwa maskini wa kutupwa hapa, maskini wa kutupwa kwenu. Kuna wengine raya daba, ngoja niongee hapo. Kuna wengine mlikuwa hamna hata nguo za kuvaa. Leo wewe unakaa tu kwenye kichumba cha vyumba viwili, unaona umefika, unashindwa, unaona kama unajicholesha kusema Yesu. Wewe utakuja kupigwa na Mungu. Aliruhusu kwa watu wa kijijini mwako wajue kama huyu mtoto alikuwa anaenda miguu inafunza mpaka miguu imevimba imekaa namna hii, lakini leo anarudi hapa na gari. Nenda kawaambie wale watu, nenda kawaambie wale watu. Kuna watu mmesoma nao kwenye shule ambazo wewe ulikuwa unalilia uji kwa sababu ya hali mbaya ya nyumbani kwenu, lakini leo unakula na kusaza nyumbani kwako. Leo unakula na kusaza nyumbani kwako. Ninakuombea Bwana akupe kiu cha kumwambia Bwana juu ya watu wengine. Nenda kwenye ile shule uliosoma na wale watoto wa mazingira magumu uliosoma nao. Nenda kwenye ule mtaa ulioishi na wale watoto mliokuwa mnaendesha maringi pamoja, waambieni jamani, ni mimi huyu nilikuwa hapa pamoja na ninyi, ninyi mnanijua maisha yangu, lakini Bwana amefanya maisha yangu. Huyo Mungu ndiyo Mungu wenu. Kuna watu mlikuwa kwenye huzuni pamoja na walidhani hautaweza kuvuka. Rudi kwenye ule mtaa, waambie mnilihesabia siku, lakini ona Bwana hajanipa siku, amenipa miaka, na leo nimesimama kwa ajili yake na kwa ajili yake naishi. Mtu anaelewa apige kelele haleluya. Ayakabayada. Watu kaa chini. Do you see the way it is? Unaona ilivyo na rahisi kuvuna nafsi. Hatusemi kwa sababu tumeformalize, tumefanya ni kitu cha kuvaa mpaka sare. Tuna sare, Yesu anaokoa. Ukishaenda hivyo mwanangu, lazima watu wakimbie. Lazima watu wakimbie. Lakini kuna mtu unakaa naye deski moja miezi miwili tu, alikuwa anakuona unavyosafa ofisini, mpaka wanakucheka, wanasema huyu akitoboa mama yangu mzazi, huyu akitoboa mama yangu, wanajiapiza mama yangu, labda mimi sikuzaliwa hivi. Alafu unatoboa. Ushuhuda wako mdogo tu unaenda kuambia hapa ni wapi, na sio kwa namna ya kujisifu, na sio kwa namna ya kulingishia, kwa namna ya kuwapa ushuhuda. Niwekee kitabu cha Marko, nafikiri ni sura ya 5, wakati ambapo Yesu ameshamtoa mapepo yule mtu. Biblia inasema yule mtu akataka kumfuata Yesu. Yesu akamwambia usinifuate. Marko sura ya 5 anasema kuanzia mstari wa 18, Mungu akubariki sana. Anasema naye alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Lakini hakumruhusu, bali alimwambia 1 2 3, alimwambiaje?
Nenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubirie ni mambo gani makuu Kuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akaenda zake akaanza kuhubiri Dekapoli na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na wote wakafanyaje?
Akaenda.
Wakastaji. Kumbuka alichokuwa anahubiri ni nini? Hakuhubiri Armageddon, hakuhubiri siku ya mwisho ambapo fyunza zitatokea huku zitaingilia huku. Alihubiri mambo ambayo Yesu amemtendea. Ndio maana kuna sababu, pastor, unajua mimi yani natamani kuhubiri lakini sina ujumbe. Na ndio maana kuna mahali anasema aliye na mwana na nini akosi ushuhuda. Shuhudia chochote. Hii kucha ilikuwa inauma, sasa imefanyaje? Ndio maana nasema mimi ukinikuta mimi Mungu akiniponya kichwa hivi, kilikuwa kinagonga ta, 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 nikapona kichwa na mtu hapa akafufuka, ukitupa maiki tushuhudie, ushuhuda wangu mimi wa kichwa utaupenda kuliko wa mfu. Nakwambia ukweli, maana huu ushuhuda nitaupackage na nitakuelezea namna kichwa kilivyokuwa kinagonga na namna ambavyo nilikata tamaa na nilipokuwa nasikia vitu vinalianza, alafu nitakuja kwenye conclusion. Utaupenda ushuhuda wangu kuliko ushuhuda wa mtu aliyekufa. Wewe mbona Mungu amekupa biashara? Wewe mbona Mungu amekupa kazi nzuri? Wewe kazi yako tu kulawama, baba promotion, promotion. Kwenye kile alichokufanyia ulishafanya kitu gani? Wewe mbona Mungu amekupa hata hiyo nafasi? Wewe unajua kabisa deep down wewe hujastahili kuwa kwenye hiyo nafasi, ila kila siku promotion, promotion. Lakini umezaa kitu gani hata kwenye hiyo ambayo hujawahi kuistahili? Ndio unachokisema. Kwa umeona eneo la kwanza ni kwa sababu tumeformalize. Lakini eneo la pili ni kwa sababu maisha yetu yana vipengele. Ndio maana hatuwezi kushuhudia kwa watu, kwa sababu unajua maisha yetu pia yanatakiwa yahubirie watu. Na ndio wanasema hivyo, nuru yenu ifanyaje? Iangaze mbele ya watu, wafanyaje? Wapate kuyaona matendo yenu nini? Mema. Alafu wafanyaje? Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kuna mtu Mungu amekupa kabiashara kadogo tu, lakini customer service mbovu. Yaani wakija watu kwako wanajuta kwa nini walikuja. Unakuwa na attitude na nuna, unataka nini? Sasa huyo mtu kweli tukwambie wewe kamshuhudie. Tukwambie ukamshuhudie huyo mtu. Inabidi uanze kurekebisha kwanza kuweka mdomo. Inabidi sasa uanze utumie wiki nzima kumchekea mtu. Wewe ndio. Umekuja. Ili siku utakapomwambia Yesu anakupenda, asikuulize yupi. Yule wa mdomo, huyu wa sasa, yupi? You see, it becomes hard kwa sababu we are not living Christ. Na kumuishi Kristo sio ushamba. Kumuishi Kristo sio kutembea namna hii. Kumuishi Kristo ni kuwa genuine ndani ya maisha yako, ndani yako. Unajua mimi kabisa maisha yangu kuishi kwangu ni Kristo. Chochote. Yaani kuna namna tu akti zako za kila siku, matokeo yako ya kila siku, watu wanajua kabisa huyu mtu ana Mungu ndani yake. Sasa inakuwa ngumu kwa sababu hujawahi kudisplay. Nikwambie ni kitu. Tena kwenye haya makanisa ambayo tunachunga kama akina Pastor Fred, haya makanisa ya kisasa sasa, unaweza kukuta asilimia kubwa ya watu hapa kazini kwako hawajui kama umeokoka. Hayo macho mimi nayajua, ndio. Hayo macho nilikuwa nayategemea sana. Yaani kuna mtu umekaa hapa, umekaa miaka 5 kazini kwako. Tukisema leo tujue kuna yule nanilia Sala, yule dada aliyeokoka. Hey, unakuta watu yupi? Kwanza wanashtuka, yupi? Ni huyu Sala tunayemjua sisi. Tunakuta hey! Ngoja kuna kipindi kwanza, ngoja nipate hasira ya Roho Mtakatifu. Nitaanza kufanya ziara za kushtukiza kwenye ofisi hizi. Alafu nikija kwenye ofisi yako sipokei shalom. Ngoja niwafundishie injili za kizee zile nyinyi ndio mnazohitaji. Nyinyi mnapenda sana kucheza luka, si luka. Ngoja tuwapige hiyo old school kidogo. Nakuja ofisini kwako, napiga tu ziara, unakuta tu gari imepaki pale nje. Anakuja alafu nakuja kinafiki na Biblia kubwa. Beba Biblia kubwa pale. Na nikifika pale, unajua ukikutana Kutana wapendwa njiani wanakuwai wakiwa na mashosti zao wanakuwai shalom. Unajua shalom ni kama ina nani fulani. Ukisha nasema shalom na Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tunasema mm. Sijui kama kuna mtu unamsaidia hapa ndani, eh? Tunacheka haya mambo lakini ndio maisha yetu. Na guess Yesu anasema nini? Mtu akinionea haya na mimi nitamuonea nini? Haya mbele za Baba yangu siku ile. Na kuna watu hawawezi kupiga hata gospel kwa nguvu, kwa sababu wanajua watu watauliza hii Lord, hii. Ndio maana inabidi mtumishi ajibane. Unapita kwenye chumba cha mtumishi unasikia wimbo tu ule anaimba na viola. Nilisikia mimi sasa mtazama ni kwenye bajaji, nani ananielewa? Sema amen. Unasikia unapita unani kwenye gari la mtumishi, unaingia kwenye gari la mtumishi unaweka hivi, iko pale, iko pale. Jiulize imekuwaje? Hana uwezo, kwa sababu anajua maisha yake yana nini, yana vipengele, na hichi kimefanya tusim. Kwa unakuja kugundua kuna watu hawaokoki kwa sababu sisi tuliokolewa kama wazema na kuimarisha. Ukiimarika waimarishe na ndugu zako kwenye community zetu ili tuwasaidie, lakini hawasaidii kwa sababu sisi hatuja display. Mwezi huu, kwani mtu wa Mungu, hivi kuna mtu bado anafikiri mpaka sasa hivi kuokoka ni ushamba kweli? Mpaka sasa hivi kweli? Unavyoniona mimi labda na ushamba wa aina yote labda. Tena unajua siku hizi wokovu ndio umekuwa swaga. Siku hizi ndio hata mijitu haijaokoka. Na yenyewe inasema shalom. Yaani kuna kitu kametokea. Sasa tembea na hiyo gepu mwanangu, waambie watu kuhusu Yesu. Nani ananielewa angesema amen. Hapa najua nataka nikwambie unapokea. Yaani kwenye hii wiki ukipokea hii ndio unapokea kila kitu ambacho unakitaka. Hivi umewahi kujua asingetokea mtu wa kukwambia wewe habari za Yesu, pengine wewe ungekuwa ulikufa na stress. Sasa imagine kuna watu wangapi unawaua kwa stress kwenye community yako kwa sababu wewe umefunga mdomo wako. Na hizo roho utadaiwa wewe. Huo ndio nilipata ufunuo wa kuitisha nafsi. Mimi popote tunaitisha nafsi hadi kwenye maombi. Popote unaitisha nafsi. Popote. Hata mtu ukimsaidia kufunga kiatu, kwambia je, ungetaka upokee Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Kwa ile andiko anasema bali ni mimi nimewachagua ili mkafanyaje? Mkazae matunda. Hebu kiri pamoja nami, sema kwa jina la Yesu, ninapokea kuzaa. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea kuzaa. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Eneo la tatu kwenye ile andiko, Yohana 15:16, anatuonyesha matokeo ya kuzaa ni kitu gani. Kwa kunaona kusudi la kuokolewa, jambo la kwanza. Jambo la pili linakuja na matarajio. Alafu jambo la tatu, ukishayamiti yale matarajio ni kitu gani kinakuwa? Ama ukishazaa ni kitu gani kinakuwa? Ndio anasema ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo utakuja kugundua kuna maombi mengine wewe unaombaga mpaka unashika ukuta hivi unataka kuangusha ukuta, ila hujawahi kuona majibu. Nini? Hujawahi kuzaa. Siku nililisoma hili andiko nikasikia kwamba Mungu anasema nizae na matunda yapate kukaa, alafu kama matokeo ya kuzaa, lolote ni muombalo Baba kwa jina lake. Nakumbuka hapa lolote ni nini? Lolote ni nini? Anipe. Kuna siku nikaenda nikachukua majina ya watu ambao nimewahi kuwashuhudia nao wahubiriaga, na mahali ambako nilihubiri, nikachukua majina nikayaandika, alafu nikaenda kwenye kona. Nadhani siku ile nilikuwa naomba sana, shuka shuka shuka. Nilifika tu nikashukuru Baba na kushukuru Baba, mtazame Salima, nilimshuhudia Dar es Salaam na sasa hivi yuko Tanga amesimama.
Baba, mtazame Juma, nilimshuhudia mahali fulani na sasa hivi amesimama. Nikataja ile listi ya mambo yote, nikasema Baba, kwa ajili ya hawa nataka moja, kwa ajili ya hawa mbili, kwa ajili ya hawa tatu, katika jina la Yesu nimeshukuru, amen. And guess what? Haikuchukua wiki, maombi niliyoomba miezi, vitu vikaanza kufunguka. Pum, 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 pum. Yani supernatural exploit. Yani mtu anakuja anakupa kitu mpaka unakataa kukitumia. Huna uhakika kama kesho atabadilisha nini mawazo. Unakaa nacho kwanza, unakiangalia. Wiki ya kwanza hajapiga simu, kwa hiyo unakisalimia asubuhi, unaenda. Wiki ya pili unajua kugundua tayari ni cha kwako, ndio unatoka unaanza kuvimba. But guess what? Ni yale majina ambayo nilipeleka kama mazao ya neema ambayo Mungu alinipa. Kwa tuje kugundua kuna majibu ya maombi yetu yamefungamanishwa kwenye nafsi. Utakuja kugundua kuna mambo huwa tunamlilia Mungu yamefungamanishwa kwenye nafsi. Watu wa Mungu, utokee kwenye andiko hili, ndio Roho wa Mungu alinipa ufunuo huu. Huu nakwambia, nishakwambia, nakwambia tena leo. Mimi hapa Pastor Fred niliposimama, chochote ambacho sina, kuna mambo mawili tu, ama sijakitaka au wakati wangu bado. Chochote cha thamani yoyote, cha fedha yoyote. Ili andiko lilipofunuka kwenye moyo wangu, nikajua chochote ambacho sina, mambo mawili, sijakitaka. Kwa sababu, kwa nini sijakitaka? Sijakiomba. Anasema hamna kwa sababu hamfanyaje? Hamuombi. Kwa maana yake kama sina, sijaomba. Kwa nini sijaomba? Sijakitaka. Na hata kama nilikitaka na sina, wakati wangu bado. Ndio maana nimerelax. Lazima tufike wakati, watu wa Mungu, Mungu atubariki kiasi kwamba utajiri wetu usiwe fedha. Yaani you have too much money kiasi kwamba fedha sio thamani tena. Maana hii dunia tumefungamanishwa kwenye nini? Kwenye fedha. Mtumishi wa Mungu mmoja, Bishop David Oyedepo, mwaka huu kwenye birthday yake akaletewa zawadi ya Rolls Royce ya mwaka 2025, watu wa Mungu, ambayo thamani yake ni bilioni 1 za Kitanzania, bilioni 1 na point something kama 600 hivi za Kitanzania. Na walimpelekea, liko pale limefungwa, wanampelekea pale zawadi. Mzee hata haelewi hili ni nini. Mpaka ndio ikabidi wamuelezee hii ndio ni gari ya thamani sana. Oh, praise God. Nikasema hiyo sio, wangeniletea mimi Carina. Nani, sio kama unanielewa. Wangeniletea mimi nini? Carina, nikae nayo hapa. Nisilale usingizi. Lakini mtu anamletea kitu cha 1B point something. Mzee hata haelewi, kukuonyesha kwamba maisha yake kwenye hizi issue za mali, fedha yalishatoka zama. Yaani kuna kiwango Mungu anakubariki mpaka unaona kubadilisha nguo ni mzigo. Akaamua mzee anavaa suti nyeupe tu sasa. Vaeni nyenye hizo nyekundu hizo tupambane nazo sisi ambazo bado tunapambana kuprove kwa mavazi. Sijui kama kuna kitu nakusaidia. Sijui kama kuna kitu nakusaidia. Mzee anamwambia Rolls Royce hii mwanangu ameleta hapo, mzee hajui hiyo ni nini. Anamwambia ndio hii ni gari ya thamani. Anajua tu ni gari. Lakini mbona imekaa kama taxi tu? Ambia mzee, yani hiyo ndio yenyewe. Ah, praise God. Just like that. Ungekuwa wewe ukianza kudua, oh, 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 nifanye nini mimi Mungu? Oh. Lazima tufike hapo mahali. Lazima tufike hapo mahali. Mtoto wake anampelekea PhD. Anasema I expected it. Nilitarajia. Yes, nilitarajia. Nilitarajia. Anamwambia nilifanyaje? Nilitarajia. Yaani ni mtu aliyebarikiwa. Wanamwandika kwenye jarida la Forbes kwamba anamiliki dola bilioni ngapi? Akasema hizo ni hela ndogo sana kwangu. Mimi hela nazomiliki nina Mungu wangu atanijaza.
Kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Lazima tufike hapo mahali ndio tutakuwa tumebarikiwa. So unavimba kubadilisha tu gauni, unavimba. Tunatembea kama ni mtu mwenye mabawa. Si kama mnanielewa? Lazima tufike hapo mahali. Tufike hapo mahali. Nikamwona mtu wa Mungu mwingine amepelekewa sadaka. Ilikuwa ni milioni karibu 100 na kitu ukiziconvert hapo. Wamempelekea sadaka madhabahuni, wamempelekea sadaka. Sasa ile sadaka ilitoka kwa mtu fulani, alikuwa kiongozi wa hilo eneo, na akampelekea hiyo sadaka. Ametuma vijana wake, anamwambia kampeni hii sadaka. Alikataa madhabahuni, akasema huwaga hatupokei hii sadaka. Akamwambia mkuu ametutuma. Nendeni mkaangalia hiyo video iko pale. Mkuu ametutuma. Nigeria akasema ametutuma tulete hii. Anasema nimesema hivi, hiyo sadaka hapa haipokelewi. Hii mikutano sisi tumeshaifund wenyewe, kila kitu tumeshafanya wenyewe, hiyo pelekeni kwa wahitaji. Lazima kanisa lifike kwenye hiyo level. Kanisa limefika level 50,000, laki inatutoa hivi, laki. Msiniangalie hivi. Laki inatutoa hivi, laki. Yaani akitokea tu mtu yote kwamba mimi na laki hapa, nitachangia hapa, katika hapa nimeleta milioni. Mnapiga makofi, mnamwekea mpaka na kitu. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio Mungu wangu. Sio Mungu wangu. Mimi najua naongea maneno magumu, lakini lazima kanisa lirejeshe heshima yake. Kanisa limekosa heshima, njaa imekuwa kali. Katika jina la Yesu haitakuwa kwenye kizazi hichi tena kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwenye kizazi hichi tena kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwenye kizazi hichi tena kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwenye kizazi hichi tena kwa jina. Tanzania ninakutamkia, sikia, kimeinuka kizazi chingine cha watu wengine wenye neema nyingine, wenye moto mwingine, wanaompenda Mungu kivingine, waliobarikiwa kivingine, waliotakaswa kivingine, wenye passion kivingine. Hatutanunulika kwa fedha, hatutanunulika kwa magari, hatutanunulika kwa heshima, hatutanunulika kwa mali, bali jina la Bwana litakaa pale juu kwa jina la Yesu Kristo. Nani ananielewa? Angesema amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.